George Jalang'o Midiwo aliyeshindwa kwenye mchujo wa ODM eneo bunge la Gem anaitaka bodi ya uchaguzi wa chama hicho kufutilia mbali matokeo akidai kwamba shughuli nzima ilikumbwa na udanganyifu. Midiwo anataka uteuzi ufanyike upya akidai utaratibu haukufuatwa. Mulindi Keri anaarifu kutoka Siaya.
Hatua ya George Jalang'o Midiwo kuwasilisha rufaa akitaka kubatilishwa kwa matokeo ya kura ya mchujo ya ODM iliyomtangaza Elisha Odhiambo kuwa mpeperushaji bendera wa kiti cha ubunge cha Gem kwa tiketi ya ODM umewakera wafuasi wa mbunge huyo.
Mwenzetu ambaye alikuwa anagombana na Mheshimiwa Elisha Ochieng Odhiambo anaitwa Jalang'o Midiwo, we ni kazi ni ya baba, kazi ni ya Raila, na kuambia kwamba mambo mengi ya tribunal wachana nayo, umeshindwa, umeshindwa.
So I'm honorably requesting Midiwo Jalang'o to accept defeat. In Gem, the elections were done peacefully.
We know you are going through a difficult process. I ask of you to go through a process of self-introspection, to reflect back and think, if you are not there today, what will you be remembered for? You should be remembered for something. You should not be remembered for somebody who took people to court every day.
Wafuasi hao wanasema shughuli hiyo ilikuwa na uwazi kwa sababu ilifanyika kwa njia ya kielektroniki.
Mwaka huu ilikuwa ni paperless, mambo ya paper na mambo ya box haikuwa pale. Wakati ambao imepita, uchaguzi ulikuwa sio nzuri kwa eneo yote ya Luo Nyanza.
Kwanza ni nzuri zaidi, manake sio ya kukaa kwa line kwa muda mrefu, ni muda mchache tu na unapata tayari kazi imefanyika.
I want to congratulate Baba the fifth for having thought about a technology-driven election. I realize that if you have a technology-driven election, which is innovative, when the elections end at 5, you are able to see the winner of that election.
Iwapo Jalang'o Midiwo atafuata maagizo ya wenyeji hawa, basi itakuwa ni afueni kwa wenyeji wa Gem. Mulindi Keri, runinga ya Citizen, kwenye eneo la Gem.